Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, tunakuja mbele zako Bwana kwa ajili ya kuandaa kusikia yale uliyotaka kutenda katika maisha yetu. Tunakukaribisha Mfalme wa amani, wewe pamoja na mbingu yako, malaika wako, Roho Mtakatifu wako asipungue katika maeneo haya, aweze akafungua ufahamu wetu ili Bwana tuweze tukapokea yale unayotaka tuyasikilize na aweze akaweka alama yako katika maisha yetu. Naomba Bwana ukatusaidie tuweze kupata usikivu na uwepo wako uweze ukawa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka tutakapomaliza. Tunakukaribisha Yesu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Tutasoma, tunaongoza na Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5. Nao nasema, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mtu muhitaji ni mtu maskini. Unahitaji nini? Pesa, labda una shortage ya aina yoyote ile, una umaskini katika hilo eneo. Kwa hiyo kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Ila kabla sijaendelea na hili, naomba nisome waraka wa Yohana 2, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 unasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Baba anamaanisha Roho. Mungu Baba ni Roho. Dunia inaendana na mwili. Vitu vya kimwili ni vya duniani, vitu vya Baba ni vya kiroho. Anaendelea na somo letu ambayo inasema kuhusianisha ulimwengu wetu wa mwili na ulimwengu wetu wa roho viendane sawa sawa, tuwe matajiri sisi kama vijana ambao ni nguvu ya kanisa. Amina. Kitabu cha Mithali tunajua kimeandikwa na Mfalme Sulemani aliyekuwa ni mwingi wa hekima. Hekima ambacho ni kitu cha kiroho, kitu cha ndani. Kitu cha kiroho ni kitu cha ndani ambacho kilimzalishia matunda ya mali, akapata mali nyingi ambayo zinaonekana kwenye ulimwengu wetu wa kimwili. Vitu vyako vya ndani vya kiroho vitakuzalishia matokeo ya kimwili. Kwa ukiujaza sana nguvu mwili, roho yako itakuwa dhaifu. Ukijaza sana nguvu kwenye roho, mwili wako utakuwa dhaifu kiasi kwamba roho inaweza kufanya maamuzi ya maisha yako, na roho inaongozwa na Bwana. Kwa hiyo tuulishe sana roho zetu kabla hatujaulisha sana mwili wetu, ili mwili usiuzidi nguvu roho ukaendeshwa na mwili, sababu mwili unaongozwa na mambo ya kidunia. Sababu nyingi zinazotufanya vijana tunakwama, tunashindwa kufikia malengo yetu, tunashindwa kufikia utajiri ule Mungu aliotuandikia anaohitaji tuupate. Sababu ya kwanza inayofanya vijana tushindwe kufikia malengo yetu ni uzembe. Sisi ni wavivu, wavivu wa kufikiri, wavivu wa kutenda, wavivu wa kufanya kila kitu. Tunataka tupewe kuanzia mawazo, mtaji, wafanyakazi, kazi yenyewe na matokeo ndo tuyapate sisi. Sisi ni wavivu, hatupendi kufikiri, tumekuwa watu wa kurelax sana. Anasema mstari wa 13 kwenye Mithali 22 inasema, mtu mvivu husema simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu. Kwa hiyo unakuwa muoga wa kutoka huko duniani kwenda kufanya yanayotakiwa kufanywa ili uweze kuleta kitu hapa kanisani. Kijana, wewe ndio nguvu ya kanisa. Tunategemea uende huko nje ukapambane, ukatafute chochote ili unapokuja hapa kanisani, kanisa liweze likanufaika kupitia wewe. Lakini mtu mvivu atasema huko nje kuna simba, kuna changamoto nyingi, nikifanya hivi nitaanguka. Yaani cha kwanza anachowaza yeye ni changamoto, hawazi mafanikio. Cha kwanza anachoenda yeye kuwaza ni nikitoka hapo nje nikifanya hiki kitu nitakutana na 1 2 3 ambacho ni negative, sio kizuri. Ndicho cha kwanza anachokiwaza. Kama unawaza hivyo, cha kwanza wewe unachowaza kwenye kila hatua unayotaka kupiga ni vitu viovu, vitu vya hasara. Wewe ni mvivu. Hiyo ndio definition yako. Wewe ni mvivu, ambapo mvivu unaleta hasara kanisani, unatia hasara na Yesu hakutaki.
Amesema uende huko nje ukapambane, urudi hapa ndani kanisa lipate nguvu, sababu amekuchagua wewe kuwa mwenye nguvu. Wewe ndio una nguvu ya kwenda huko nje ukapambane. Tunaifahamu ile story ya Yesu alipokuwa na wanafunzi wake ana njaa, akapita mahali wakakuta mtini, wakataka kuchukua tini wale wapate nguvu ya kuendelea na safari. Alipoukuta ule mtini hauna tini hata moja, aliulaani. Alipoulaani, walipopita kesho yake wanafunzi wake wakauona umekauka. Leo hii mtini ni wewe kijana Mkristo uliopo hapa kanisani. Siku Yesu anapita hapa, kuna uhitaji wa jambo fulani, akakuita, akakuta hauna tini hata moja, atakukausha. Atakukausha, hautabaki na maisha. Yaani wewe ulicho nacho ni maisha yako tu. Atakukausha. Uwe na akiba. Uwe na akiba hata kidogo ya kuombea baraka. Tuache uvivu, cha kwanza. Cha pili ni laana. Laana inatupataje vijana? Hatuna adabu, hatuna heshima. Tunaongea nini na watu? Tunaongea nini na Mungu? Kuna laana nyingine tunaitoa hapa hapa kanisani, tunajua. Laana nyingine inatokea kanisani kama hivyo, Yesu alilaani mtini, Yesu ndo amekulaani. Unaikaushaje hiyo laana? Bora ukilaaniwa na watu wengine unaweza ukarudi kwa Yesu akakubariki ikafutika. Yesu akikulaani mwenyewe. Aya, laana inatupataje? Vijana siku hizi tunasikia sana, tunaambiwa vijana waovyo. Vijana siku hizi wamekuwa waovyo. Inaweza sasa hujafanya jambo lolote, hujakosea popote, ila mwingine kule kakosea akaitwa kijana waovyo. Akasema vijana siku hizi ni waovyo, na we ni kijana, linakuhusu. Umeenda umelala, kesho tena umelala. Wangapi wameitwa vijana waovyo huko huko nje, huko nje? Yote anakurudia na wewe. Unalala kila siku, husali, hupingi hayo maneno ya maovu yanayotamkwa juu yako, huyasikii mengine, ila yamesemwa juu yako. Laana inakuja kwa maneno. Laana na baraka vyote vinakuja kwa maneno. Maneno yanayotamkwa juu yako unaweza usiyasikie, ila yamesemwa juu yako, juu ya jina lako. Kabla hujalala unaongea nini na Mungu? Unayakanusha vipi? Yakiishi na wewe utalaanika, utakuwa wahovyo kweli. Utakuwa waovyo kweli. Na sidhani kama mtu aliyelaaniwa ana uwezo wa kupata mafanikio. Utahangaika, au huwezi kupata mafanikio. Kwa vijana tujikite sana kwenye maombi. Kabla hujalala kanusha, hata kama hujasikia yapo yaliyosemwa juu yako ambayo ni mabaya. Kanusha, kanusha, pinga, jitamkie wewe maneno ya baraka. Mtu wa kwanza kujibariki ni wewe. Jibariki wewe, mimi ninaweza, mimi nina nguvu, mimi ni tajiri, mimi ninafanikiwa. Jianzie wewe kujiambia maneno ambayo ni positive. Baraka haiji bure pia. Baraka inakuja inaambatana na kitu chochote. Mtu aweze akakutamkia baraka, yani amekutana tu na wewe anakutamkia baraka. Unafanya jambo gani ambalo linawafanya watu watamke baraka juu yako? Labda wazazi wako, jamii yako, viongozi wako wa kanisa. Unafanya nini kinachowafanya wafurahi hadi wakutamkie baraka? Tujitahidi tuitafute baraka. Ukiwa na baraka hamna laana inakupata. Baraka ndo kitu pekee kinakanusha laana. Kama hujabarikiwa, mtu yote anaweza akakulaani vyovyote tu anavyojisikia. Mfano, si ni vijana, labda wakati wa ujana ndo wakati wa kukosea na kurekebisha. Hapa ndo utajua ni nafanya jema, nimefanya baya, inabidi ni achane na hili niende kufanya jema. Ndo wakati wetu. Kwa hiyo usiogope kukosea, ndo wakati wako. Kama kijana, kosea, ujue umekosea, rudi kwa Mungu, omba toba, rekebisha njia yako. Kwa hiyo usiogope wakati unakosea Mungu anakuona na Mungu anategemea ubadilike, ubadilishe mwenendo wako. Sio kila mtu anakulaani tu. Wakati wako wa kukosea, tuseme Labda umpata ki boyfriend au ka girlfriend huko, mmeachana, anakutamkia tu maneno, hautakuja kuwa na furaha kwenye maisha yako. Laana ya hivyo na yenyewe inakupata Mkristo. Hayo tu yanakupata, hauna baraka yoyote inayokulinda. Kila siku unakuja hapa Jumapili unatamkiwa baraka, haujazinunua, haujafanyia kazi yoyote. Ndio maana hata labda haziishi katika maisha yako. Unaongea nini labda na sadaka yako unapoileta hapa? Inakupa nguvu ya kuipokea ile baraka inayotamkwa baadaye, au inakuacha hivyo hivyo tu? Unaletaga hela, hauleti sadaka. Mungu akubariki, Mungu akusaidie ujue jinsi ya kuitafuta baraka. Baraka itakulinda na laana ndogo ndogo nyingi nyingi huko zilizoko huko mtaani. Jambo lingine ni kukata tamaa. Vijana tunakata tamaa sana, tunajaribu jaribu, tunajaribu jaribu kila wakati, lakini tunapofanya kitu kikaenda ndivyo sivyo, sisi ni wepesi wa kukata tamaa. Kuna wengine wanakata tamaa wenyewe, kuna wengine wanakatishwa tamaa. Kukatishwa tamaa ni lazima, kila mtu lazima ukatishwe tamaa. Yaani popote chochote chenye mafanikio kinapoanza lazima tu kitakatishwa tamaa. Kwa hiyo ukiona unakatishwa tamaa ujue hapa ndo pa kuchomokea. Koma. Yesu mwenyewe aliambiwa na pepo, alikatishwa tamaa ili asifike kwenye safari yake. Ngoja tusome. Yesu aliambiwa na mapepo ili aachane na swala la kumtangaza Mungu, aachane na hiyo kazi yani. Fungue Yohana 8 mstari wa 47, mstari wa 47 unasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo nyinyi hamyasikii kwa sababu nyinyi si wa Mungu. Wewe uko hapa kabisa sababu unayasikia maneno ya Mungu. Aya, kwa hapa chini anasema mstari wa 51 anasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo. Yesu yeye anaambiwa, Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno la Mungu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu? Hawa ni Wakristo walikuwa wanamwamini Ibrahimu. Ibrahimu tunaelewa ni rafiki wa Mungu, sio tu mtoto, ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo wanamjua Mungu. Naye Yesu anawaambia mkilishika neno langu hamtakufa. Wanaambia kwa wewe ni mkuu, wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye nyinyi mwanena kuwa ni Mungu wenu, wala nyinyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema kwamba simjui nitakuwa mwongo kama nyinyi. Tena namjua na neno lake nalishika. Inaendelea endelea hapo, nitasoma mstari wa mwisho. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni. Tunaelewa Yesu jinsi alivyosulubiwa. Siku ya siku ilibidi tu asulubiwe, lakini hapa mwanzoni alishikiwa mawe, alijificha akaondoka hekaluni. Kwa nini? Anajua kusudi lake lililomleta hapa duniani, anajua alichokuja kukifata, anajua hawa ni wakatisha tamaa, wanataka nisifikie nilicholetwa hapa. Mwisho wa siku alipomaliza kazi yake iliyomleta, mawe aliyakubali, hadi mate, mijeledi, kila kitu alikikubali, sababu kusudi lake ameshalifikia. Kabla ya hapo, jifiche na wale wanao kukatisha tamaa, kimbia. Kama ni masikio yako ndo anayatumia, ficha masikio yako, yakimbize, usikae na watu wanaokukatisha tamaa, potea mpaka kusudi lako linapokamilika. Likikamilika, hawezi kwanza kukwambia hivyo umeshafanikiwa kijana, umekaa hapo unaeleweka. Sidhani kama kuna mtu anakuja ovyo ovyo kuanza kukwambia hiki unachofanya, sidhani. Jambo lingine, Ni utegemezi. Vijana tumekuwa tegemezi sana, hivyo hatufikiri, tumekuwa wavivu. Kwa tunategemea kila kitu cha kupewa. Tunapenda kupewa, tunapenda kuonewa huruma, tunapenda kusaidiwa, tunapenda kutegemea watu. Wanasema neno hilo linasema anayetia chakula kinywani mwako ana uwezo wa kuongoza mwili wako kivyovyote anavyotaka. Mwenye maisha yako ni anayeweka chakula mdomoni mwako. Ni nani? Ni Yesu, ni ka boyfriend, ni baba yako, ni rafiki yako. Nani unayemtegemea zaidi? Unajua hapa likinishika la kunishika, wa kwanza anayeongea naye ni nani? Huyo ndo anayetia chakula mdomoni mwako. Ni nani? Huyo mtu ana uwezo wa kuongoza mwili wako anavyotaka. Sasa akiongoza mwili wako, kati ya mwili na roho yako, kitu gani kina nguvu? Inabidi ujipime. Mwili wangu labda nimefikia wakati najisikia kusali, roho yangu inataka kusali, nasikia sasa huu muda nimeitwa, Roho Mtakatifu ameshashuka, inabidi nisali, ila mwili umegoma, mwili umechoka na hausali. Mwili wako una nguvu kuliko roho. Ila kuna wakati mwili wako haujisikii kufanya lolote, lakini unaona ndani yako inabidi usali, inabidi umrudie Mungu, inabidi ufanye jambo la kiroho, labda utoke nyumbani uje kanisani hapa fellowship. Huko una mambo mengi ya kimwili, lakini umeachana nayo, umeweza kuja kwenye jambo lako la rohoni. Roho yako ina nguvu kuliko mwili. Kwa hiyo roho yako ndio inayofanya maamuzi ya maisha yako. Mwili na roho ni vitu viwili vinapingana. Kwa mwili wako ukiwa dhaifu, roho yako inakuwa na nguvu. Roho yako ikiwa dhaifu, mwili wako unakuwa na nguvu. Na mwili wako ukishakuwa na nguvu, anayeongoza huo mwili ni nani? Ni yule anayetia chakula mdomoni mwako. Inaweza isiwe hata mtu, labda ni kazi yako. Kazi yako umegeuza Mungu wako wa pili. Yaani kazi yako hata ikipiga simu hapa saa hizi, bosi wako akipiga simu saa hizi, unaondoka. Dakika mbili ni nyingi, unaondoka. Ni nini kinaongoza? Ni bosi wako huyo ndo anayetia chakula mdomoni mwako, au unaishi kwa neema? Kwa wanaoishi kwa neema, mwingine haelewi elewi hata anapita pitaje. Anakuja hapa, anafika, anapiga goti, Mungu anamsaidia. Huyo Mungu ndo anayetia chakula mdomoni mwake. Kwa hiyo tuangalie ni kitu gani kinakulisha, kitu gani kinakufanya uishi hapa duniani, kitu gani kina nguvu. Tujipime na zaidi tuilishe sana roho yetu. Ibrahim ndo Solomon ndo ameandika Mithali. Yeye aliomba hekima tu. Hekima ni jambo la rohoni, ni jambo la ndani. Vitu vyako vya ndani ndio vitu vya rohoni, achana na hivi vya mwilini. Vitu vya rohoni vikiwa na nguvu vinakuzalishia vitu vya mwilini, ila vitu vya mwilini vikiwa na nguvu vinakuulia vitu vyako vya rohoni. Vitu vya rohoni vinakufa. Kwa hiyo tujitahidi tulishe roho zetu kabla ya kulisha mwili wetu. Amina. Sasa kwa changamoto hizo tunatoka toka vipi sisi kama vijana? Njia gani zitatusaidia kufikia malengo yetu? Tufanye nini tutoke kwenye umaskini, tutoke kwenye kupelekeshwa, tutoke kwenye anasa, tutoke kwenye vitu vinavyotuharibia utaratibu wetu wa Kikristo, utaratibu wetu wa maisha, utaratibu wetu wa kufikiri. Tufanye nini tutoke huko? Jambo la kwanza ni maombi. Tunaomba vipi? Tunajua kuomba, tunajua kusali, tunajua kujiombea au tunapenda kuombewa? Ndio utegemezi wenyewe huo. Tunapenda kuombewa, kushikwa kichwa, kuanguka. Tunajua sisi kujiombea? Hatujui. Tunaamini katika yale tunayoyaomba? Hatuamini. Yaani unaona kama nikiombewa na mchungaji yani ndo litafika mbinguni. Nikiomba mimi naishia hapa. Kwa nini? Hatujiamini. Wewe ni mtu, mtu ameumbwa na Mungu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ni roho. Mungu aliumba vitu kwa kutamka, kwa maneno, na wewe ni huyo uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa na wewe una uwezo wa kutamka vitu na vikatokea. Una uwezo wa kuumba vitu vyako mwenyewe.
Kwa nini haujiamini na umeshaambiwa? Anasema dunia itapita ila neno la Mungu litasimama. Neno lenyewe limeshakwambia wewe ni mfano wa Mungu. Wewe una uungu ndani yako. Una uwezo wa kutamka kitu na kikatokea. Una uwezo wa kuomba, kuumba. Una uwezo wa kuumba chochote na kikawa. Upo hapo unasubiri kuombewa uanguke pepo. Mungu atusaidie tujifunze kujiombea. Anasema akija juu yako Roho Mtakatifu atakuelekeza jinsi ya kuomba, utajua jinsi ya kuomba. Ombi lako la kwanza ni nini? Nenda mbele za Mungu, omba toba, jisafishe. Hakikisha unaingia mbele za Mungu ukiwa msafi. Omba Roho Mtakatifu aje juu yako, akuongoze. Roho Mtakatifu yuko na wewe kila siku. Kwa hiyo anajua maisha unayoyapitia, anajua changamoto zako za huko ndani kwa ndani ambazo humwambii mtu, anazijua. Kwa hiyo atakuongoza jinsi ya kuomba. Uombe nini, kifuate nini. Leo usiombe, usiseme neno lolote, lia tu mbele za Mungu, leo ndo atakusikia. Ila ukisifu leo akusikii. Kesho usilie, usilie, nenda kwa Mungu, shangilia. Kwa Roho Mtakatifu ndo anayekuongoza, ndo anayekuelekeza. Tuombe sana. Baada ya kufanya toba, omba Roho Mtakatifu aje juu yako, afu ongea. Ongea anachokuelekeza Roho Mtakatifu chochote. Sio lazima unene kwa lugha, ila Roho Mtakatifu akija juu yako utanena. Mungu atusaidie tujifunze kujiombea. Na baada ya kuomba, unaamini katika kile ulichokiomba. Tujifunze kuumba vitu kwenye maisha yetu. Labda sisi vijana, leo kanisa limetuambia alitaki umaskini. Vijana, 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 kanisa linataka muwe matajiri. Jiombeeni, umbeni utajiri kwenye maisha yenu. Jiumbieni, jisemeeni, jitamkieni. Nenda mbele za Mungu, omba. Ukishamaliza kuomba, ingia mtaani. Wanasema sisi ni kondoo tunaoishi katikati ya mbwa mwitu, inabidi tuenende kama mbwa mwitu. Nenda huko nje, pambana nao hivyo hivyo. Mbwa mwitu akijua wewe ni kondoo atakumaliza. Kwa unaishi kama mbwa mwitu huko nje, ila unajua ukija mbele za Mungu, mimi ni kondoo, mimi ni mnyenyekevu sana, ila huko nje usimnyenyekee mtu yoyote. Usimnyenyekee mtu yoyote. Huku ndani umeshaomba, umeshalia, huzuni zako zinaishia pale. Unaenda huko nje unakuwa mbwa mwitu. Huku nje unavaa ngozi ya mbwa mwitu, ndani kwa ndani unajua wewe ni kondoo. Pambana nao hivyo hivyo, usitie huruma. Someni Biblia, utaona sehemu yoyote kama Mungu ametia huruma kwa mtu yoyote yule anayeongea naye. Mungu ni mkali, someni Biblia. Mungu ni mkali, haongei kipole. Alafu Mungu amekuumba wewe kwa mfano wake, wewe ni mpole. Jambo lingine ni shukrani. Tunajua kushukuru, sio kusema asante. Tunajua kushukuru. Tunajua kuja mbele za Mungu kumwambia Mungu, nakushukuru Bwana kwa hiki ulichonitendea. Au nilikuwa nataka 7,000, nimepata 2,000. Na uwezo wa kuishukuru hiyo 2,000 niliyoipata, na uwezo wa kurudi kwa Mungu nikasema asante. Tunasemaje asante? Labda tunashukuru vipi? Kwa kumsifu, kujitoa wewe, utumishi wako katika maisha yako. Umefanya mambo mangapi ya kitumishi? Mimi nilisikia hii mahali nikafanya, nikaona ise kazi ni kubwa. Andika peji moja utumishi wako kwa Mungu. Peji inayofuatia andika yale uliyomkosea Mungu. Unaweza ukalia. Peji ya kwanza inaweza isiwe na chochote. Unaweza ukajikuta unasema tu nakujaga kanisani, natoaga sadaka, imeisha. Ila yale unayomkosea Mungu ni mengi. Sasa unamshukuru vipi Mungu? Lakini bado anaendelea kukutunza, anaendelea kukulinda kila siku. Unamwambia nini asante kwa kujitoa wewe? Ongeza level ya utumishi ndani yako. Ongeza level ya utumishi, labda inatakiwa kutoa, labda kusafisha kanisa, kuna mahitaji ni mengi. Unaongea nini na watu? Maneno yako yana utumishi ndani yake, yanamtoa mtu dhambini, yanamrudisha kwa Yesu, yanamtoa mtu kwenye shida, yanamfanya awe wa kiroho sana, yanamtoa mtu mwilini, yanamweka awe wa kiroho. Maneno yako, maisha yako, matamshi, mavazi, kila kitu, kila kitu unachokifanya, je, kina shauti utumishi? Kwa tuongeze Jinsi ya kufanya utumishi, maisha yetu yatumike kwa Kristo. Tunashukuru vipi kwa jambo, kwa namna nyingine, kwa kutoa sadaka. Kazi ya sadaka tunaifahamu. Sadaka ni shahidi kwenye mahakama ya mbinguni. Mahakama ya mbingu, Mungu mwenyewe ndiye hakimu. Katika mashahidi wako ulionao, anasema unasimama wewe kama ulivyo, na sadaka zipo kama shahidi wako, hamna mwingine. Ni sadaka tu ndo shahidi wako uko mbinguni. Sadaka zako unaongea nazo nini? Unaziambia nini? Sasa kama ni shahidi, hujampanga, hajui hata aongee nini. Akifika huko, yeye analetwaga tu hapa kama hela. Akifika huko anasema nitetee. Siku ile nilimwambia Mungu anisaidie nipate labda kitu fulani, nikikosa nitaenda kwa mganga. Umeiambia sadaka yako, umeileta hapa, akijatokea hujaiambia chochote. Ukifika kule Mungu atakuuliza, kwa nini ulienda kwa mganga? Labda kwa nini ulienda kwa mganga? Mungu, nilikwambia unifanyie 1 2 3, hukunifanyia, na nilikwambia kabisa usiponifanyia naenda kwa mganga. Shahidi wako ni nani? Sadaka yako hii hapo. Ongea. Haikuambiwa chochote, haijatamkiwa chochote, haijasemeshwa chochote, itakushangaa. Haijui iseme nini. Sadaka hailetwi tu hapa, sadaka inasemeshwa kwanza. Ongea na sadaka yako, iambie mahitaji yako. Omba, yani Roho Mtakatifu awepo pamoja na yenyewe. Pesa ni roho, inasikia. Ongea nayo, itamkie, peleka mbele za Mungu. Itasimama kama shahidi siku moja. Amina. Tunachomoka chomoka vipi kwenye umaskini? Kwa kulijua neno la Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukilijua neno utakuwa na maarifa. Fanya tu jaribio, labda hujawahi kusoma Biblia. Cha kwanza tu nunua Biblia. Ukishanunua Biblia, kuna kitu tu kitaongezeka cha kwanza. Ukijipa wiki moja ya kusoma Biblia, wiki moja, labda ufikirie kitu leo, labda tuseme kazi yako au biashara, ifikirie leo, afu nunua Biblia, soma hiyo Biblia ndani ya wiki moja, popote pale, soma popote pale, soma hiyo Biblia ndani ya wiki moja, afu fikiria tena kile kitu, kifikirie tena baada ya kusoma Biblia, kuna kitu utaongeza, siwatanii. Kuna kitu tu utajikuta umeongeza. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kuna kitu tu utaongeza kwenye maisha yako, kwenye ufahamu wako, kuna jambo litaongezeka hapo katikati. Mungu atakusaidia kuwa wa kiroho sana. Mungu atakusaidia kupangua vita vyako rohoni kabla ya mwilini. Mungu atakusaidia kutengeneza vitu vyako rohoni kabla ya mwilini. Ukishamjua yeye, maarifa yake anayokupa ni ya kutengeneza vitu rohoni, ili ukija duniani vinaenda mteremko tu. Jambo lingine ni kuwa na bidii na juhudi. Vijana tujitume, vijana tuchangamke, vijana tufanye mambo mengi, tujifunze vitu vingi, tujue tunafanya nini ili tutoke kwenye umaskini, tuache kutia huruma. Mwingine akianza kuelezea hapo jinsi anavyotegemewa, na wewe unaweza ukaanza kumpa msaada, yani na yeye akawa tegemezi kwako, yani tunatia huruma sana, tunataka kuhurumiwa sana, hatutaki kujituma, hatutaki kufanya kazi, tupo tu, tunaona tu umri unaenda, tunaishi. Jumapili tunakuja kanisani, Jumatatu tunaenda kazini, ndio hivyo yani hamna jambo lingine la ziada tunalowaza, hamna jambo la ziada tunalofanya, hamna jambo la ziada tunalofikiria, labda tupo tu, tujitahidi, tujitahidi. Huko nje vitu vya kufanya ni vingi. Ukimuomba Roho Mtakatifu vizuri atakuelekeza. Atakuelekeza kama Nuhu alivyoelekezwa jinsi ya kujenga safina. Alielekezwa mpaka mbao, atumie mbao gani. Alielekezwa mpaka mti wa kukata, lami ya kupaka, alielekezwa kila kitu. Na kilikuwa kitu kimoja kilichokamilika, yani kiko perfect, hakina makasoro kasoro. Kwa tumuombe Roho Mtakatifu atuelekeze tufanye nini. Akituelekeza akakupa na njia za kupita humo katikati kwenye mbwa mwitu, unatoboa. Afu kijana ukitajirika, kanisa nalo sasa ukitajirika.
Nalo. Sasa ukitajirika ukapotea, Mungu na akuone. Mungu akuone huko uliko, akukaushe. Jambo lingine ni kujua kusudi la Mungu juu yako. Wewe umeumbwa kwa ajili gani? Upo hapa kanisani kwa ajili gani? Upo labda hapo kazini unapofanya kazi, upo hapo kwa ajili gani? Upo kwenye familia yenu kwa ajili gani? Kila kitu kina sababu. Upo kila, hamna jambo linatokea kwa bahati mbaya. Aidha umelitengeneza wewe mwenyewe, labda limetengenezwa na wazazi wako, jamii yako, yaani kila kitu kimeumbwa siku za mwisho. Na siku za mwisho ni Kristo anakuja. Ndio maana wanapiga kwa juhudi sana, ili Kristo atakapotoa meseji yake, labda leo ninakuja, akose kumwambia, aje tu ghafla, wote twende shimoni. Tuwaombee jinsia ya kiume, wameshatajwa. Ndio Kristo anasema nao, ndio Kristo anaongea nao, kichwa ni wao. Kwa mfano mstari wa 9 hapa kwenye Wakorintho 11 mstari wa 9 unasema, wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Wewe umeumbwa kwa ajili yao, ila wao hawajaumbwa kwa ajili yako. Tusipambane nao, tusiforce wawepo yani maishani mwetu, yani wewe umeumbwa kwa ajili yangu. Hamna, Mungu amekataa, amesema hapa, wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Imeandikwa, mwanaume hakuumbwa kwa ajili yako, yeye ameumbwa kuwa kichwa chako. Kristo awe kichwa chake yeye, hajaumbwa kwa ajili yako. Tusijipe stress za bure, tusijipe mambo ambayo hatujaandikiwa, tusialazimishe yawepo kwenye maisha yetu, tusialazimishe sana, tuishi nayo tu na flow hivyo hivyo, yalivyo ndio hivyo hivyo yalivyo. Mungu atusaidie. Na wao wanaume mjijue, Kristo anaongea na nyinyi, mnafanya nini huko mtaani? Mnaongea nini? Maneno yenu labda siku sita zote mnaongeaga nini? Maneno yanaumba. Unaimba nini? Unaimba nyimbo gani? Kwenye hizo nyimbo kuna maneno gani? Yanakuumba nini? Yanaumba nini kwenye ulimwengu wako wa roho? Yanaumba nini kwenye ulimwengu wako wa mwili? Yanakubadilisha vipi? Unaongea nini? Unaishi vipi? Wewe kama mtu uliyechaguliwa na Kristo, Mungu amekuchagua wewe, ila unafanyaga nini? Ataongea na wewe? Asipoongea na wewe na wengine sisi hatuongeleshi. Wewe hauwezi kunipa mimi jambo ambalo Kristo amekwambia. Utaniambia nini? Utaniambia kilichokujaza wewe. Kilichokujaza wewe ni nini? Umejazwa na kitu gani? Jitahidi ujazwe na Kristo ili anapokuongelesha ujue kwanza, ujue sauti yake. Anaongeaje? Anaongeaje? Akiongea una uwezo wa kumsikia. Mungu atusaidie. Usikubali mtu akwambia wewe ni mwanamke na ukakubali. Wewe ni kichwa, wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme, na ukiwa mfalme, naomba nisome. Nitaenda lakini nitajitahidi. Mithali 31. Mithali 31 mstari wa kwanza unasema, maneno ya mfalme Lemueli Mausia aliyofundishwa na mama yake. Yameshuka hapo chini. Mstari wa 8 unasema, Lemueli, kunywa mvinyo hakufai wafalme, hakufai wafalme. Amerudia mara mbili. Wewe mwanaume umeshaambiwa wewe ni mfalme, mvinyo haufai wafalme, haukufai. The moment unakunywa huo mvinyo, unapunguza ufalme ndani yako, unapunguza wanaume wako, unakuua. Kristo ataongea na wewe vipi? Umeshajipunguzia hadhi yako, umeshajipunguzia level yako, umeshajishusha. Kwa kama unataka tuwasikilize sisi kama wasichana, sisi kama wanawake, tusikilize message mliopewa na Kristo. Ishi kama mfalme, ongea maneno ya kifalme, ishi kama mfalme, soma Biblia yako ikuelekeze wafalme wanaishi vipi, wafalme wanaongea na nani, wafalme wanavaa nini, wafalme wanaomba vipi.
Sali sana na Mungu akusaidie. Kingine kwa hapa pa kujua kusudi la Mungu kwa wanawake, Mithali 31 inasema maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake. Mama yake aliyofundishwa zamani huko kabla hata hajawa mfalme. Mama, wewe kama binti wa kike, kusudi la mtoto wako, hatima ya mwanao iko juu yako. Kwa kama unamlea mwanao na hujui atakuwa nani, muombe Mungu tena. Labda mara ya kwanza alipokusemesha hukumsikia. Muombe Mungu tena kuelekeze upya hatima. Ndio maana akiharibika anakuwa mzigo wako. Mungu anaongea na mwanamke, hatima ya mtoto wako. Huyu mama alijua ninakuza, ninalea mfalme. Kwa hiyo inabidi nimfundishe 1 2 3 jinsi ya kuwa mfalme. Kama mama yao Yakobo na Esau waliambiwa na Mungu, mwanao mdogo atamtawala mkubwa. Lakini baba mtu alitaka kumpa baraka mkubwa badala ya mdogo. Mama mtu asingesikia sauti ya Mungu, asingeielewa, angebarikiwa mkubwa, afu kila kitu kingeharibika. Kwa hiyo mama kama mama binti wa kike ambaye unategemea kuwa mama, labda umeshakuwa mama, muombe Mungu ujue kusudi la mtoto wako ni nini, unamleaje. Kingine unaweza kuona labda ni aibu yeye akikifanya ukubwani, kumbe ndicho Mungu alikusemesha mara ya kwanza ukumsikia, anataka awe hicho. Unamlea vipi? Unaweza kuwa unamkataza, kumbe Mungu ndo anataka afanye hivyo. Yaani anaweza kawa anakushangaa. Mungu atusaidie tuisikie sauti yake. Kama mama tuombe sana, tuombe sana. Ninayemkuza huyu, ninamkuza ni nani? Nimkuze kuze vipi? Nimlee vipi? Maelekezo yote unapewa wewe, sio baba. Tujitahidi kuomba na kuijua sauti ya Mungu. Jambo lingine na la mwisho, ongeza maarifa. Kuongeza maarifa. Kuongeza maarifa kutatutoa kwenye hali ya uvivu, hali ya umaskini. Tunaongeza maarifa kwa njia nyingi, kwenda shule, kanisani, fellowship, makongamano, Sunday school, jamii yako inayokuzunguka, kuna maelekezo anakupa. Unapokea yapi, unaacha yapi? Inabidi ujue jinsi ya kuchuja. Inabidi ujue jinsi ya kupokea baadhi na kuyakataa baadhi. Kuongeza, anasema neno anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Neno lenyewe linakuongezea maarifa. Maarifa hayo yatakusaidia kuchomoka kwenye vitu vingi, dhambi, ujinga. Some Mithali 8, nitasoma Mithali 8 mstari wa 10 inasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maarifa ni zaidi ya dhahabu, zaidi ya mali unazoweza kupewa. Mtu akikupa maarifa, amekupa kitu kikubwa kuliko kitu ambacho utashika mkononi. Maarifa yako kwenye ulimwengu wetu wa roho ni kitu cha ndani. Vitu vyako vya ndani ndio ulimwengu wako wa roho. Hakikisha vina nguvu kubwa kuliko vitu vya nje. Huku ndani ukiwa na hekima, ukiwa na maarifa, ukiwa na neno la Mungu unatoboa. Mungu atusaidie tupate maarifa ambayo yanaweza kutuzalishia huku nje vitu zaidi ya dhahabu, Biblia imeshasema. Kwa hiyo tujitahidi kupajaza ndani kabla tujajaza nje. Tupapendezeshe ndani kabla tujapapendezesha nje. Ndio maana tunafunga. Lengo la kufunga huwa ni nini? Kudhoofisha mwili ili roho iwe na nguvu. Roho yako ikiwa na nguvu ina uwezo wa kuongea na Mungu kirahisi sana na akakusikia kiwepesi sana. Kwa tujitahidi ndani pawe na nguvu kuliko nje. Pajaze maarifa sana, soma neno la Mungu sana. Ni mwanafunzi, nenda shule, soma usitanie. Jaza maarifa huko ndani. Hakikisha yani ukiongea na mtu kama ni wale mshaka nimewasahau. Yule aliongea na mfalme akasema hawa watu wana akili nyingi kuliko viongozi wangu hawa mara 10 zaidi. Ukiongea na mtu anasikia nini? Yaani unaweza kuwa unaongea na mtu anasema hivi huyu amalizi. Anamaliza saa ngapi? Anaongea ujinga, yani anaongea vitu ambavyo havieleweki. Unaongeaga nini? Jaza maarifa huko ndani. Hata ukiongea maneno mawili mtu anayaelewa, anasema huyu Huyu kweli utatoboa. Kila mtu akiwa anasema yeah. Sawa, nje wanaweza wasiseme wakakukatisha tamaa wakakushusha chini, ila huku ndani wamesikia huyu ana akili, huyu kuna kitu anacho, sababu una akili. Umejaza wapi? Ndani. Tujitahidi kupajaza ndani maarifa. Jaza ufahamu wako kichwani, moyo wako uwe na Kristo, uwe na neno la Mungu. Vitu vyote unapangua, vya ibilisi unavipangua vyote. Amina. Kwa hiyo tukijitahidi vijana, tukajaza sana ulimwengu wetu wa kiroho, tukaishi kimungu, au ishi tu na Mwanzo. Soma Mwanzo tu kwanza, umuelewe Mungu ni nani. Soma Mwanzo na Yohana, umuelewe tu Mungu ni nani, afu umjaze ndani yako, umjaze, umjaze, umjaze. Yaani anapokuelekeza huku kwenye Mwanzo na Yohana, soma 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 soma, anavyokuelekeza huku ndani utajua yukoje, afu umjaze ndani yako, afu hayo mengine atakuelekeza, utakuwa unapita pita tu. Tunatoboa, na tukitoboa kanisa letu linatoboa. Mungu atusaidie vijana, Mungu atujaze baraka zake, tusiteketee, tusiteketee, tujue kuwaombea wenzetu. Ukiwapenda wenzako, unaanzaje kuwapenda wenzako wewe mwenyewe hujipendi? Jiombee. Ukiweza kujiombea, ombea na mwenzako, sio lazima ukamfuate ajue unamuombea. Ombea na wenzako wapone, wapone. Wakipona, kanisa lilimwombea Petro na alitoka kwenye mkono wa kiongozi aliyokuwepo, aliyokuwa anataka kuwaua, aliyomuua Yakobo. Kanisa liliomba, sio kwamba Petro alisikia, hakusikia, ila alitoka, alichomoka. Kwa hiyo ombea wenzako, ombea na wao watoke kwenye hali za huzuni, hali za kuwashusha chini, hali za unyonge. Labda ana unyonge kiasi kwamba hata hawezi hata kuomba. Anza wewe kumwombea apate matumaini. Kwa Mungu kuna amani. Mungu amjaze amani kwanza ili aweze kurudi kwake kwenda kuomba. Amina.